Anavyopewa access ya kupiga picha matokeo, mwananchi anaporuhusiwa, yanapotumwa kwenda Boma kwa returning officer, ukiangalia hiyo verification process, ukiangalia na uhuru wa tume yenyewe na ujasiri wa mwenyekiti wa tume juu ya haki, unasema kwamba kuna hatua kubwa imepigwa na yale matatizo yaliyojitokeza mengine madogo madogo ambayo ni madogo sana kukompea na matatizo mengine ya uchaguzi Afrika Mashariki, unaweza ukasema watayarekebisha kwa muda mwafaka. Tatizo kubwa Kenya bado ni ukabila, bado ni ukabila, na wanaoweza kuukomesha ni vijana, ni generation ya sasa wanaweza wakakomesha. Ndio sababu ukiangalia katika siasa hizi, wao wenyewe wanasema siasa hizi ukabila haukuwa concern sana, lakini votes pia zimedecide sana kura za ukabila. Ukiangalia kwa mfano Eastern kule kwa kina Kalonzo, nafikiri kule Kalonzo pia ameweza kupull kura nyingi sana kwa Raila, kwa sababu Kalonzo alimuunga mkono Raila. Ukiangalia Rift Valley watu wamekwenda na Ruto, na unaona kwamba hata kule Baringo Senata Gideon Moi ameadhibiwa na Wakalenjini kwa sababu ameonekana anakwenda against vile vile na Ruto kwenye nafasi ya urais, na wale wote waliomuunga Ruto mkono kwenye Kalenjin wote wamekuwa successful. Sasa wanaweza wakaondoa hili tatizo ni Wakenya generation ya sasa, na vinginevyo wataendelea kuwa wanajadili chaguzi zao kwa kutumia blocks, na ikitokea kwa mfano mtu yoyote ule ana quality kabisa ya kiuchaguzi, lakini anaweza akafund election akaweza kuwaunganisha Wakikuyu, akawaunganisha Wakalenjini hata na Wajaluo pamoja na let's say na kabila lingine, let's say la Wakamba, huyo mtu atashinda uchaguzi.
Wakamba.
Na utaona BBI kwa mfano, BBI ilikuwa haiji na msingi wa BBI ilikuwa ukiwasikiliza, ulikuwa ukimsikiliza Uhuru na Raila, ulikuwa unaona kwamba, mimi niliuliza siku moja na niliwauliza hawa viongozi wakubwa tu baadhi huko Kenya nilikuwa nao marafiki zangu, na nilimuuliza siku moja tena Profesa Wajackoyah na baadhi ya wabunge tulikuwa nao pale Nairobi pale Zehud, nikauliza kama BBI target yake ni kuiunganisha Kenya, alafu mbona BBI inamtenga Ruto? Mbona BBI kama haina support ya Kalenjin? Utetezi ulikuwepo mwingi, lakini ukiangalia BBI ilivyokuwa imetengenezwa, BBI ilikuwa inatengeneza vyeo na vile vyeo vilikuwa ni blocks. Yaani kwa mfano BBI ingetoa mfano nafasi ya prime minister, makamu wa rais wawili, kwa ukitoa rais ni Raila, ukamchukua Kalonzo ukamfanya vice president, ukamchukua Mudavadi ambao nafikiri ni second tribal kwa wingi wa kura pengine kama sikosei, ukamfanya makamu wa pili wa rais, ukamchukua Uhuru pengine ama one of the mtu muhimu kwenye jamii ya Wakikuyu ukamfanya kuwa waziri mkuu. Maana yake unakuwa na makabila manne makubwa. Maana yake leadership ya Kenya ingeendelea kuamliwa na makabila, na hii ilikuwa ni mbaya sana. BBI ilikuwa inaendelea kuzaa msingi mkubwa wa ukabila, na nimependa statement ya Ruto, nimeiona kwa Citizen, ameulizwa habari ya handshake, Akasema, "I don't know, I don't understand the noise of handshake, ila nachojaribu kufikiria ni kwamba nitaendesha serikali ambayo ita entertain democracy na utawala wa sheria ili kuwepo na role ya opposition katika nchi ambayo itaifanya serikali yangu kuwepo na check and balance katika serikali yangu." Ni very general. Kenya wanasema watu waliiona kwa Raila, watu